Fitness. Alpha Key, wauzaji wa vifaa vya michezo na mashine zote za mazoezi hapa jijini Dar es Salaam: karate, kickboxing, boxing, football na kadhalika. Wanapatikana Kariakoo, barabara ya Uhuru, jirani na China Plaza au Mobile Plaza. Alpha Key, suluhisho la mahitaji ya vifaa vya mazoezi. Wanapatikana kwa namba 0784 59 16 18. Alpha Key, hakikisha unawaona ili kupata huduma sahihi ya vifaa vya mazoezi na vifaa vyote vya michezo. Alpha Key.
Na kumshukuru Mwenyezi Mungu. Nipo vizuri na imani kabisa naweza kufanya jambo langu vizuri bila mashaka yote. Yaani mimi naitwa ni Sokwe. Yaani Sokwe kazi yake kukaa ni polini. Nimekuja mjini, mnipokee vizuri. Wa Kasimu Hamadi kazi unayo. Supu usitie nazi, ukitia nazi mchuzi. Kasimu Hamadi umeakanyaga, umepigwa nje na ndani. Sasa tutegemee uchawi, tunategemea mazoezi. Tunategemea mazoezi. Hana tutegemea uchawi. Oa mtoto mdogo kakanyaga. Kakanyaga mimi nasema kakanyaga, nipo hapa nimesema leo hii Kasimu Hamadi kakanyaga. Robi One Pharmacy kanipeleka mjini, sasa kazi anayo. Nimekuja hapa na kiongozi wangu Robi One Pharmacy kaniandaa vizuri kwa sababu yeye ndio kiongozi wangu. Na morali siwezi kukaa, na morali siwezi kukaa kabisa. Kiongozi wangu Robi One Pharmacy nakwambia kanifanya niwe fit. Tena niwe fit zaidi kila siku. Kila Jumamosi ananipima nipo fit. Wewe kakanyaga. Kaya kanyaga nje na ndani. Sasa tutegemea uchawi, mazoezi. Nimemaliza.
Sawa. Naomba kocha azungumze kidogo. Kocha naomba uzungumze kidogo.
Sura ya mama hii. Kesho kazi mtaiona.
Kocha naomba uzungumze kidogo.
Sawa, namshukuru Mwenyezi Mungu. Mimi naitwa kocha Haji Pera. Namshukuru Mwenyezi Mungu tumefika mpaka siku ya leo. Tumekuja kupima uzito, tunaomba Mwenyezi Mungu atuamshe salama kesho. Sawa, lakini mimi namwambia tu ndugu yangu Kasimu Hamadi, na nilimwambia hata juzi, sababu anaitwa Kasimu Hamadi Haji. Hamadi Furahisha ni baba yake, mimi ni babu yake mzaa baba yake. Nilimwambia tarehe 26 na leo namwambia tena. Wadigo anasema mkurukazingwa uzingwa nchitu, yaani mbuyu mkubwa kumbatiwe na mtu. Kama yes, Kasimu Furahisha ana mechi chache, sisi tuna mechi 8 lakini tuna nyota 1.5. Yeye ana mechi 20 karibia na, lakini ana nyota 1. Sasa kama anataka kupanda kupitia Furahisha, tutamuonyesha kesho kwenye ukumbi wa Azula. Unaona? Na maana akamwambia Furahisha kichaka cha chui, kichaka cha chui hakiingii Simba. Nimwambia tarehe 26. Umeona? Anasema kocha wake alisema kwamba Furahisha atamaliza raundi ya 3. Yeye akasema Furahisha atamaliza raundi ya 6. Sasa uelewani kocha na mchezaji kwamba atapiga KO raundi ya 3 au ya 6. Kwa hiyo tutamuonyesha kesho. Kesho tutamuonyesha. Ndio maana nikamwambia mkurukazingwa uzingwa nchitu. Yaani mbuyu mkubwa hakumbatiwi na mtu. Ataona kesho. Ama utaka msoso wa jela, ama utaka mtoto wa jela, Kasimu Hamadi lazima kesho atatoa. Kesho Kasimu Hamadi atatoa. Kocha wake alisema kwamba Manzese ndo kwenye ngumi, Temeke tunaigiza, lakini mimi namwambiaje, machampioni wako Temeke, wakina Rashidi Matumla Temeke, Mbwana Matumla Temeke, Juma Choki Temeke, Mwanabusha Temeke, Kasimu nani Ismail Gari ya 5 Temeke, na Furahisha naye Temeke. Tutamuonyesha kesho. Mishamaliza tayari.
Maana nadhani wote mnanijua kazi yangu. Hamadi Furahisha ni blaza. Hamadi Furahisha ni blaza. Hamadi Furahisha simu, yani nimemheshimu blaza yangu, yani mpaka tunacheza mechi nimemheshimu sana. Sema na nataka niwaambie Hamadi Furahisha, Hamadi Furahisha. Kasimu Hamadi mwenyewe unakaa unamjua, unamwangalia sana. Nataka niwaambie waandishi wa habari, blaza kakaa YouTube na wenzake. Kwa mimi napigiwa simu anaangalia, yani anaangalia mapambano yangu sana. Kuna mwenzako alikaa na familia yake anaangalia mapambano yangu, nilienda Moshi huko nimempiga kipigo kibaya. Kila raundi alikuwa anabimbilika, kila raundi alikuwa anabimbilika. Kwa hiyo mimi nachotaka kuambia waandishi wa habari, Hamadi Furahisha, yani kama akimaliza lakini atakaa chini hata raundi 3 lazima akae chini. Blaza, mdogo wako, si umeona jinsi nilivyokata? Nalo mbaya mdogo wako. Napenda kuwashukuru mablaza zangu Wakina Shena Solo, mablaza zangu wa Mopani, kwa kubwa dawa na kozi, mablaza Mzambalauni wote kwa kunipa support hii. Naamini kesho mujae kwa wingi, muje kuangalia mkanda anavyochukua na anavyoupeleka Manzese Mabibo. Yaani mkanda unapelekwa Manzese, mkanda unapelekwa Mabibo. Hamadi Furahisha, Hamadi Furahisha. Nalo mbaya, nalo mbaya. Wewe pamoja msosi.
Mimi ndo nataka hiyo, mimi nataka niamke hospitali.
Wenzako wanaongea ongea hivyo hivyo, afu kazi walikuwa wanaiona.
Wanaongea huu mfupa sokwe.
Sawa sawa.
Kazi walikuwa wanaiona wenzako.
Huu mfupa sokwe.
Kuna mwenzako aliongea mpaka leo ngumi hachezi kwa ajili yangu mimi.
Huu mfupa sokwe supu site nazo umetia nazi. Ukija macho juu unakutana na sindano na viatu.
Yaani
Utafurahi.
Sawa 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 sawa.
wewe
Sawa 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 sawa. Sawa sawa.
wewe ngumi zenyewe umecheza juzi tu na mechi zako saba
Sawa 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 sawa.
Kasimu kaa chini, kaa chini.
na vyama wewe
Nimecheza juzi.
Kaa chini wewe Kasimu, kaa chini. Sawa bondia, sawa.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Sawa.
unayo.
Endelea hivyo hivyo.
Sasa wewe maneno yako sasa ikipigo ndo nakuongezea vibaya vibaya.
Ndio mimi nataka, mimi ndo nataka nipigwe.
Yaani ikipigo nakuongezea vibaya vibaya.
Ana mimi nipigwe na wewe mtoto mdogo.
Sawa kocha, naomba uzungumze kidogo.
Eti kaka, ona kaka na mimi wewe. Unaniambia kakako.
Amadi. Wewe mimi kakaangu wewe, mimi ndo kaka wewe.
Sasa umesema mwenyewe hapo. Mimi sina udugu na wewe.
Wewe mwanamke tu mimi unisumbui, wewe unanisumbua.
Ndio mimi mwanamke lakini sina udugu na wewe.
Wewe mwanamke tu.
Unalazimisha udugu na mimi?
Sasa wewe kazi kesho utaiona.
Wewe unalazimisha udugu na mimi? Wewe kwani wewe vipi wewe?
Wewe kazi kesho utaiona. Hawa wapambe wako wote mimi wananijua kazi yangu.
Eti wewe kakangu amadifurahisha.
Hawa wapambe wako
Wewe nyinyi simemsikia huyo?
Sawa sawa.
Anasema kakake
wanakuleta wewe kazi wanaijua.
Sawa mabondia, mabondia naomba tukae chini.
amadifurahisha. Wewe vipi wewe? Mimi sio kakako.
Naomba tukae chini.
Olimpiki.
Mimi sio kakako.
Sawa mabondia, naomba tukae chini.
Hebu unitishe.
Sawa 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 sawa, naomba ukae chini.
Wewe unanitisha mimi.
Sawa sawa sawa.
Wewe, wewe ni mzuri tu, mbona ni mrembo?
Tulia wewe.
Sura yangu hii.
Kasimu, tulia tulia tulia.
Mimi ndo sura yangu.
Tulia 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 tulia.
Mimi sio kaka na mimi. Eti kakangu Amadi, mimi kaka yako.
Basi sawa sawa sawa.
Vipi?
Ubishi tutamaliza kesho.
Ukija macho juu na sindano na viatu.
Mimi ndo sura yangu.
Utafurahi.
Naombeni, mabondia, naomba tusikilizane. Naomba tusikilizane mabondia.
Oa, ize wanangu ize.
Naomba tuka
Ize. Ize wanangu ize.
Mabondia, naomba tusikilizane, naomba tusikilizane mabondia.
Asalamu alaykum ndugu zangu. Bwana Yesu asifiwe. Upande wa pili. Mimi naitwa kocha Maneno. Sina chombovu yani. Wenyewe wanajua. Tushawalaza wajinga kibao tuweze kuwahesabu yani. Yaani wenyewe wanajua. Ninachopenda kusema ni kitu kimoja kwamba ilikuwa miezi, yakabaki mawiki, yakabaki masiku, kesho ndo finali. Hamadi Furahisha ngumi zichezi mdomoni. Ngumi zinacheza ndani ya kamba nne. Halafu shiriki ni imani tu, si hatuzipi nafasi shirikina. Mazoezi, akili, utayari wa mchezo ndio kila kitu. Mashabiki wa boxing Dar es Salaam na viunga vya nje ya Dar es Salaam, muje kwa wingi Azura muijaze, mje kuangalia Kassim Hamadi alipomgaragaza Hamadi Furahisha na kuchukua ubingwa na kuleta nao Manzese, Mabibo na viunga vyake. Asanteni.
Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana. Mazoezi afya.